Mwanamke naye anachangia vile vile kumuua mumewe.
Mume wangu kaniacha, nitabaki na nani? Shemeji, mimi nateseka mwenzio, na ukiangalia mume wangu nilikuwa nampenda sana. Leo hii nitawezaje mimi kuishi mwenyewe? Nitawezaje shemeji?
Hebu tuondoke, kila nafsi itaonja mauti. Hili jambo lishatokea na hamna atakayelizuia. Na hapo ukiangalia hapa tushabaki wenyewe, hamna mtu zaidi yetu. Hebu tuondoke kwanza, muda ushaenda. Tuondoke shemeji yangu, tuondoke. Inuka shemeji yangu.
Vipi huko ulipotoka msibani?
Yaani uko msibani nilipotoka, yaani uomfiwa kama hajafiwa.
Sasa inawezekanaje asilia kati msiba ni wa kwake?
Yaani hata kulia kwenyewe analia tu hivi. Yaani hata machozi hamna. Yaani pale msibani kwa tetesi tu za watu wanasema kwamba mwanamke naye anachangia vile vile kumuua mumewe.
Wewe umejuaje kama sio umbea?
Nisikia tu pale watu ni wengi, ila usije ukasema.
Afadhali umekuja, maana mwenyewe hapa nilikuwa nataka nitoke, kuna sehemu naelekea.
Unaelekea wapi?
Saluni.
Sawa. Kuja na mimi niingie ndani.
Karibu.
Vipi?
Safi, kwema.
Fresh.
Sasa kwa nini kwenye msiba hujatokea?
Ina maana kwamba ningekuja mimi yeye angefufuka au?
Unajua kwamba tunaweza tukashtukia kwa kitendo kilichofanya sisi.
Kiza, mimi nimetumia akili. Yaani kipindi nafanya tukio, amna mtu ambaye amejua. Alafu pia nimetumia na uchawi.
Wewe uchawi hausaidii. Wewe ungekuja tu pale kwenye msiba, ungekuja ungeangalia angalia afu ungeondoka. Sasa nini ulichokifanya lakini?
Yaani kwa namna nilivyofanya, atakayejua zaidi ni yule mchawi mwenzangu tu. Alafu pia kwanza tuiache. Vipi sasa? Naenda.
Hata siku mbili bado.
Siku mbili tena. Watu nilifanya yote kwa ajili yako. Alafu nilikuwa naambia siku mbili. Na kipindi yeye yupo, mbona siku mbili hizo tukazifiki?
Bado kwanza na machungu kidogo. Kwa hiyo naomba tu nivumilie siku mbili tatu hivi.
Kwa machungu ungefanya yote. Basi poa, basi mimi niko ndani hapa.
Haya.
Mimi naota.
We vipi?
Shoga yangu. Nimekutana marehemu.
Marehemu?
Marehemu shoga yangu.
Huyu tulozika juzi.
Yule nani yule? Mwenye kipara yule.
Ulongoni?
Huyo huyo shoga yangu. Nimekutana hapo kona. Shoga yangu ninapokuambia hapa, miguu inatetemeka shoga yangu. Nimekutana naye hapa. Hapa ninapokuambia. Yaani marehemu ndio yule.
Marehemu?
Tulomzika juzi juzi hapo. Yule mwenye kipara yule. Nimekutana naye hapo kona shoga yangu. Anapo unaponiona. Hizi mbio.
Hata kifo chenyewe kilichangiwa na mke wake. Kwa hiyo sishangae kusema kama umemuona, ila siamini. Marehemu? Inawezekana vipi?
Alafu Rashad, nimeongea na ndugu wa mume wangu. Anasema anakuja huku mjini. Kati ya kesho au kesho kutwa anakuja huku.
Sasa mbona tukianza kuniambia sasa?
Sio kwamba sijakwambia mwanzo, sawa?
Alafu tufanye kitu kimoja. Je, tumuue kabisa.
Na ndio maana nimekuambia hivi, tutakuja tumwangalie. Kama atakuja labda kukaa kupeleleza, sawa? Tutajua jinsi ya kufanya. Mimi nawe. Wewe.
Yaani nilifanya jambo ile mradi tuishi kwa uhuru mimi na wewe. Tena sasa hivi anakuta tena mtu mwingine. Hapo yule ni familia moja. Ayakifanya uchunguzi kipi kinatokea sasa? Yakija kutokea sisi tukakataana hapo. Wapokea tu watu hivyo hivyo.
Hapana Rashad. Mimi siwezi nikakuangusha. Na wala siwezi sijui mimi labda nikugeuke, hapana. Kuwa na amani.
Huyo umesikia pengine kaagizwa ndugu zake. Ndugu kaagizwa, bwana wewe sisi hatuelewi. Hebu nenda kafanya uchunguzi. Kafanya unampokea.
Yaani wewe upo tu unalandalanda, mumeo anaonekana huko, wewe upo tu yani.
Mume wangu tangu lini? Umemwona lini kama sio ni uchawi huo?
Kumbe usichokielewa kitu gani? Nimekutana na wewe dada pale kati pale. Ameshikilia vitu mkononi, anakwambia hivi amemwona mume wako.
Nyie mtakuwa mnaota ndoto za mchana.
Wewe kuna kitu gani usichokielewa?
Wakati mumeo mwenyewe anaonekana.
Sasa na hapa nitamaliza wale watu wote waliohusika katika kifo changu, na sitoacha hata mmoja. Nitahakikisha kuwa wote nimemaliza.